Kama Mwalimu Nyerere alimuua rais wa Zanzibar Karume, basi ilikuwa ni kwa ajili ya masilahi ya muungano, kwa sababu mwanzo Rais Nyerere alikuwa rais wa Tanganyika, baadaye baada ya muungano akawa rais wa muungano. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka juu ya nchi zote mbili, yeye ni rais wa muungano. Kwa sababu hiyo, mbona tangu hapo Tanganyika hatuna rais wa asili? Na mbona sisi hatusemi? Na tunajua mengi na hatusemi, tumeacha kama yalivyo, kwa sababu tumebaki tunahudumiwa na rais wa Jamhuri ya Muungano. Ilipaswa tuwe na rais wetu kwa asili, rais wa nchi, kama ambavyo Zanzibar nyie ambavyo mna rais wenu na bado mnahudumiwa na rais wa muungano, na sisi vivyo hivyo tulipaswa tuwe na rais wetu wa kutuhudumia kwa asili kabisa kama nyie mlivyo. Mbona sisi hatusemi?
Karume ndiyo mtu wa kwanza wa Zanzibar kukataa muungano. Alianza kwenye hotuba za Zanzibar na kuambieni Wazanzibari, muungano kama koti, msiwe na wasiwasi, likikubana unalivunja, unalivua. Nyerere akaanza kupata signs, kasema hivyo sasa. Katumwa mjumbe kwenda kwa Karume kumpelekea maneno ya kifidhuli. Nyerere kamtuma mjumbe, amekwenda Zanzibar. Bwana, nimetumwa na Nyerere, wewe hivi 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 hivi. Mjumbe akapewa majibu, nimesikia, mwambie Nyerere nimesikia, lakini mwambie amri yake yeye inaishia Chumbe. Chumbe ndo mwisho, huku ni mimi. Kamwambie bwana, anasema yeye huko ni yeye. Sasa marehemu Karume sasa amejitayarisha. Viongozi waandamizi wa Zanzibar amewaambia warudi nyumbani, wamerudi. Anawaambia visiwani kunatokea jambo kubwa sana, kubwa. Sasa watu wamekaa tension kuona nini kinatokea. Kubwa lililotokea sio Karume kuuawa. Hili ndo alituambia tukae standby, alijua atauawa. Maana waliambiwa jambo kubwa linatokea. Karume anasema njooni. Mkubwa mmoja anamuaga, ana kazi Dar es Salaam, anasema usiende, jambo kubwa linatokea Zanzibar. Jambo kubwa lenyewe Karume akauawa. Kumbe jambo kubwa Karume alikuwa anatarajia kulihutubia taifa, na ndani ya kulihutubia ni kutamka rasmi tumevunja muungano. Karume akauawa kabla hajatamka kuvunja muungano.